Hapo ndipo lipo somo la leo. Msomaji mmoja mzuri wa Biblia. Hawapo. Yohana sura ya 9. Nilikuwa sioni, nilikuwa kipofu na sasa naona. Haleluya! Hilo ndio somo letu la leo. Nilikuwa kipofu na sasa ninafanya nini? Ninaona. Injili ya Yohana sura ile ya 9 anzia mstari wa kwanza. Msomaji mzuri anayeweza kusoma haraka ni kisa hicho.
Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yesu yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakawaambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulize yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Narudia, basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Haleluya.
Amen.
Ishia hapo. Unaweza ukaendelea ukasoma hapo mbele kidogo.
Ishia hapo. Biblia huwa ni tamu sana, tamu sana. Ukisoma Biblia kwa macho ya kiroho utapata mambo mengi yanayoweza kukusaidia. Asubuhi ya leo nimeona vema tutafakari kisa hiki, tukiweke katika uhalisia wa maisha yetu na maisha ya kiroho, na mikutano hii inapoenda kufika mwisho. Nilipokuwa nasoma kisa hiki nikapata mambo sita. Mambo mangapi? Sita. Jambo la kwanza, ndio tunaenda hivyo. Jambo la kwanza, Yesu anaweza kukutana na wewe popote na kutenda muujiza. Yesu anaweza kukutana na wewe popote na akakufanyia muujiza wako. Huyu kipofu yeye alikuwa haoni na alikuwa anafanya kazi ya kuombaomba. Siku hiyo Yesu anapita tena siku ya Sabato, akamkuta huyo kipofu. Kwa kweli yule kipofu wala kumwambia Yesu amponye. Yesu akamponya kipofu kwa kufanya nini? Akachukua tope, tema mate, chukua tope, kumweka kwenye macho yake, alafu akamwambia nenda katika bwawa kanawe. Kwa hiyo Yesu ambaye tumemsema hapa, tumemtangaza hapa kwa siku zote, ndio huyo ambaye tunazidi kumpandikizia kwenye akili zenu kwamba Yesu yupo na ana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo wanajiona kama hawana thamani. Sasa hivi kuna maarubino wa marafiki zetu ambao wanazaliwa kwa changamoto ya nini? Ya ngozi. Na kuna watu wameanza kufanya biashara kwa hawa, wanachukua viungo vyao. Tumesikia mara nyingi wanawaua kwa sababu ya changamoto walionayo. Hao ni binadamu. Kila aliyezaliwa ana thamani machoni pa Mungu. Ona mwenzio ana mapungufu, huyo ni wa thamani machoni pa Mungu. Huyu kipofu, Mayahudi walikuwa na mdharau, wanampita wakimnyanyapaa. Yesu akaenda kwake na utukufu wa Bwana ukaonekana. Kipofu akaona. Haleluya! Kufanya uamuzi kwa imani. Kipofu amepakwa tope, amepakwa tope, anamwambia aende kanawe. Kwanza nikawa najiuliza, sasa huko anajuaje kwenye hilo bwawa? Inawezekana labda alikuwa anasikia watu wanaenda huko, kwa hiyo alizoea akaenda kwa kupapasa. Lakini asingelikuwa na imani, angelimwambia Yesu, hivi kweli mimi sioni, alafu ananiambia eti niende nikanawe, wakati nanawa siku zote sioni. Lakini kwa kuwa ni Yesu aliyemwambia, akachukua hatua ya kutembea. Kule kutembea kwa imani kukamfanya apone. Ndio maana Ayubu 22:21 nasema, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapofanya nini? Yatakavyokujia. Kwanza unamjua Mungu, mbili unakuwa na amani moyoni, peace of mind. Tatu, mema yanafuata.
Jambo la nne, jambo la nne. Yule mtu alipoponywa anaona, akaenda mtaani. Watu wanaanza kumshangaa kwamba sio yeye, sasa hivi anaona. Alienda mtaani, anatembea mtaani, watu wanamuona, hey, huyu si ndiye alikuwa kipofu? Wengine wanamchungulia, wengine wanamwangalia. Ngoja nikwambie, siku moja nikiwa nahubiri nilieleza hicho kisa na niwaonyesha hapa picha ya aliye kichaa aliyeponywa kule Mlandizi kule. Kichaa anabeba makorokoro, takataka, lala kwenye matakataka na anapiga watu. Mama yake akisikia injili kama hii, Muislamu, akasema, mtumishi, nimegundua kwamba Mungu wenu ana uwezo, kwa sababu niliamuru majini yote wanaotumia waganga wa kienyeji kwenye ule mji yaondoke, wasifanye kazi ya kuagua, na ikawa hivyo. Kwa hiyo kilio cha waganga kikamfikia yule mama kwamba mji mzima majini yamekimbia. Sasa wapiga ramli wameshindwa kupiga ramli zao, kwa sababu wapiga ramli ni lazima waamshwe kwanza mapepo, tuguli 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 tuguli. Kwa hiyo yale majini yakipanda ndio wanaona shida za mtu. Hasa nimefukuza majini yote kwa jina la Yesu. Sasa yule mama akasema, huyu Yesu wako namtaka. Akasema, unamtaka kweli? Kweli. Wewe Muislamu? Akasema, mimi niko tayari nitengwe na watu wote hapa, lakini huyu Yesu anitendee muujiza. Nikamuuliza, muujiza gani? Akasema, nina kijana wangu kichaa, anapita huko anapiga watu miaka 10. Nikamwambia, unamwamini huyu Yesu? Akasema namwamini. Nikasema, kama unamwamini kweli itakuwa. Siku ya kwanza, ya pili tunahubiri mkutano, kichaa amekaa kama pale, amekuja na mizigo yake. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mama akamuona akasema, hii nini? Amekuja. Nikasema usimfuate, mwache. Tukahubiri Injili. Yule kichaa akarudi alikokuwa. Siku ya pili yake akaja tena. Nilipotoa wito akajitoa. Amekuja na mzigo na takataka. Yaani miaka 10 hajawahi kulala ndani. Analala kwenye majalala. Ananuka. Watu wanampisha. Nikawaambia, kama mnampisha kwa sababu ananuka sana, lakini huyu amesikia sauti ya Mwokozi. Akasimama. Nikaomba. Baada ya kuomba, nikawaambia wale waliojitoa baki hapa, na yeye akabaki. Kumuuliza mzima, sio kichaa. Ila ana mizigo. Nikamwambia, rafiki, umesikia habari? Akasema nimezisikia. Uko tayari kubatizwa? Akasema niko tayari. Watu wakashangaa, mama kalia kilio. Nikamwambia kesho uje tukutane hapa saa 4 kamili, nitakuwa peke yangu na wewe kwenye jukwaa kama hili. Kweli nikataka kuhakikisha kwamba je, kweli akili zake ziko vizuri. Nikasema sasa ukija uondoe hivyo vitu vyote. Akaja vizuri kabisa. Alikolala sijui. Ndipo nikamhoji vizuri ilikuwaje. Akaeleza kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi nzuri, nilikuwa na hela, nimesoma, lakini nilipotokea hata sielewi. Humu walikuwa wanamfunga na minyororo inakatika mashetani. Nikamwambia utarudi tena, wewe ni mtoto wa Yesu. Haleluya. Nikaenda naye Kwa wanakwaya walipiga kambi, kaambia mpeni nguo, muogesheni, mbisheni. Na mimi nilikuwa na kasuti kangu kadogodogo kama haka, na bahati nzuri tulikuwa tunafanana, nikamwambia naka kasuti utaanza kukavaa leo. Haleluya. Akavaa kasuti, ameoga, yuko vizuri. Na tulikuwa na gari pale la kutembelea wahubiri. Nikamchukua kwenye gari, nikaenda naye kama pale sokoni, nikampelekea, nikampa ofa ya kula chips na soda. Alipoteremka kwenye gari, watu wakakusanyika, wanaangalia ni yeye au mabinti wanaanza kujisogeza sogeza. Kaona mabinti wanakuja, ni mwenyewe, ni mwenyewe, amepiga tai, suti, yuko vizuri. Niliwaonyesha kwenye TV hapa, niliwaonyesha kwenye projector. Na yule mama yake alipokuwa anaongea kwa hisia, Muislamu, kwa hisia, anasema miaka 10 nimezunguka kote, nimezunguka Dodoma, nimezunguka wapi, wakasema imewezekana. Amefungwa na minyororo, alikuwa anapiga watu. Mama analia, mama analia. Hey. Akamaliza soda. Sasa yeye yupo tu anakunywa vizuri, yupo amepiga nne zake pale safi kabisa. Na mimi naendesha gari kama ndio dereva wake, mhubiri ndio nimegeuka nimekuwa dereva wake. Namtembeza, namtembeza. Watu wanauliza ni yeye? Ni yeye. Na yeye anawaambia ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda huyu Yesu. Ninampenda huyu Yesu sana kwa sababu nimemuona akitenda miujiza live. Wengine wanaelezaga visa vya kuhadithiwa. Nikienda kueleza visa vyangu nilivyo ambavyo Mungu nimemuona akitenda kazi, vingine ni vya kutoa machozi, vingine ni vya furaha. Ninafahamu Yesu, na ndio maana nimewekeza kwa Yesu kwamba sitaweza kumwacha Yesu. Unaobadilisha maisha, sura, muonekano wa mtu, unampatia picha ya Kristo. Watu wanamuona Yesu kutoka kwako. Watu wanamuona Yesu. Yesu amefanya kazi. Nilikuwa sioni na sasa naona. Nilikuwa kipofu na sasa naona. Dhambi inamtia mtu upofu. Pofu. Kipofu asiona. Kipofu asiona. Rafiki unayebatizwa leo, rafiki unayebatizwa leo, nikwambie jambo moja. Hata kama mji mzima ulikuwa na kushangaa, mji mzima ulikuwa na kuona waovyo, umekutana na Yesu,